Kitabu cha Luka sura ya 11 na mstari wake wa 27. Luka sura ya 11 na mstari wake wa 27. Leo nitazungumza na wewe kwa kifupi sana, alafu tupate maombi kidogo kwa dakika chache, alafu tuende kwenye meza ya Bwana. Kwa ninaomba unifuatilie sana kwa sababu nina maandiko mengi lakini nina muda mchache, na kama wasomaji wa Biblia wangeongezeka pia itakuwa jambo jema tu, wakapewa na maiki ya nyaya ili tukimbizane na haya maandiko. Bwana Yesu na asifiwe. Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 27. Karibu.
Biblia inasema, ikawa walipokuwa wakisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti yaliyokunyonyesha.
Biblia inasema Yesu alipokuwa akihubiri, mwanamke mmoja akasema, heri tumbo lililokuzaa na matiti yaliyokunyonyesha. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza neno heri amesema blessed be, limebarikiwa tumbo lililokuzaa. Amen. Limebarikiwa tumbo lililokuzaa. Wiki nzima tumekuwa tukifundisha habari ya damu fatilizi, na mara nyingi tunapofundisha habari ya damu fatilizi huwa tunaegemea upande wa baba. Amen. Tunafundisha kwamba mtoto anarithi damu kutoka kwa baba na kuna magonjwa yanayotokana na baba, na damu iliyo katika upande wa baba. Tunajifunza mara nyingi kwamba upande wa baba kuna roho zinaweza kuhama, na ni kitu kiko kweli kabisa, na tunafanya maombi. Lakini watu wengi wa Mungu tunasahau kwamba huku upande wa mama nako kunaweza kukawa na shida, na hiyo shida ikamtesa mtu. Amen. Sasa na mimi leo nataka kama kuna shida yoyote upande wa mama yako tuishughulikie leo. Tumeelewana wa Kristo? Tumeelewana wa Mungu? Kuna vitu vingi ambavyo mtu huvirithi kutoka kwa mama. Amen. Sijui kama ni kweli, lakini nasikiaga wataalamu wanasema asilimia 75 ya akili ya mtoto inatoka kwa nani? Kwa mama. Sijui, usinipige mawe. Na ndio maana unaweza ukashangaa baba ni msomi na mtoto hataki shule. Amen. Baba ni msomi na mtoto anavuta bangi. Kumbe shida sio baba, shida ni nini? Imani tunarithi kutoka kwa nani? Kwa mama. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 10, mstari wa ngapi? Wa 5 nafikiri. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Nimekwambia tutasoma maandiko mengi, ndio.
Nikikumbuka imani ulio nayo.
Mtumishi wa Mungu, tunaposoma ya maandiko unatia na tunaita udambwi udambwi, yani nikikumbuka unatia kidogo msisitizo. Ukisoma kama una nani inapotea kidogo.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema
ndio unaweka msisitizo kidogo.
Biblia inasema nikikumbuka imani,
nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na nini?
ulio nayo, isiyo na unafiki, Unafiki.
Sauti imekuwa ndogo.
Unafiki.
Unafiki ndio.
Ambayo ilikaa kwanza,
ilikaa kwanza kwa bibi yako Loisi Alafu ikaama hiyo imani ikahamia kwa mama yako Eunike.
katika bibi yako, Loisi, Na katika mama yako Eunike, Nami na sadiki wewe nawe unayo.
Na mimi na sadiki na wewe nawe Unayo. Imetoka wapi? Sauti imekuwa ndogo. Sauti imetoka wapi? Kwa mama. Halo? Kwa kama wewe ni mama na unasubiri mtoto wako aimarike katika imani kupitia baba, you miss the boat. Imani iliyo kwa bibi ikaenda kwa mama, na sadiki na wewe unayo. Naomba nianze kuhubiri sasa. Mwanamke ni kama kiwanda. Mwanamke ni kama nini? Kiwanda. Mimi nimewahi kufanya kazi kiwanda cha nguo cha Urafiki. Kiwanda cha nguo cha Urafiki kilikuwa kinanunua pamba kutoka Shinyanga, Tabora huko, alafu kinaleta pale Dar es Salaam. Kikileta pale Dar es Salaam, kiwanda kile kinaichakata ile pamba kuwa vitenge, kanga, mashuka, mashati, suruali, mataulo, vyote vikawa vinatengenezwa na kiwanda. Lakini inachukua malighafi, kwa kizungu tunaita raw material, na ina process hizo raw material to become the product, inakuwa bidhaa. Ndivyo alivyo mwanamke. Mwanamke anaweza akapewa mbegu na akaichakata kwa miezi 9 ile mbegu ikatoka mtoto mwenye macho, mwenye miguu, mwenye mikono, mwenye mifupa, mwenye damu, mwenye nyama. Lakini huyu mtoto ametengenezwa ndani ya tumbo la mwanamke. Kwa tumbo la mwanamke ni nini? Ni kiwanda. Uko na mimi wapendwa? Nataka nikurudishe kwenye ule mstari, lakini tunataka tuanzie mbali ili tukifika kwenye ule mstari tutakuwa tumeanza maombi. Sawa? Anatengenezwa mtoto ndani ya tumbo la mwanamke na kuwa kitu. Pale Urafiki jirani yetu Mabibo kulikuwa na kiwanda kinaitwa Ubungo Garments. Nao walikuwa wananunua pamba kutoka Tabora, wananunua pamba kutoka Shinyanga na maeneo mbalimbali. Nao walikuwa wanatengeneza, lakini wao walikuwa wanatengeneza nyuzi. Sisi tunatengeneza nguo, wao wanatengeneza nini? The same product, the same raw material, lakini different product. Sio kama kuna mtu ameanza kunielewa. Yaani ni malighafi ile ile, lakini inatengeneza bidhaa tofauti. Kuna mtu ana Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumbo la mama yako au tumbo la mke wako na tumbo la nani yanatofautiana. Matumbo ya wanawake yanatofautiana. Amen. Amen. Mwanaume anaweza kuwa mmoja, lakini huyu mwanaume akizaa na wanawake watatu tofauti, mbegu ni moja, lakini watoto watakaotoka watatoka tofauti. Na ndio maana unaweza ukashangaa baba huyu kwa mwanamke huyu amezaa watoto wanaopenda shule, kwa mwanamke huyu amezaa wavuta bangi, kwa mwanamke huyu amezaa washirikina. Aha, nikusaidie kidogo. Mimi ni mchungaji. Amen. Mimi ni nini? Kaka yangu aliyefariki mwaka jana, ilikuwa mwaka jana, alikuwa mganga wa kienyeji.
Tumeshare baba, lakini kila mtu ana mama yake. Umenielewa mpaka hapo? Tumeshare baba, mbegu ni moja, lakini bidhaa tofauti, kwa sababu matumbo hayafanani. Nikusaidie kitu kingine. Ukichukua mchele mpunga wa Kyela ukaenda ukaupanda Mabogini, utapata mchele na utapata mpunga, lakini hautapata mpunga wa Kyela. Sio kwa sababu sio mbegu ya Kyela, ni mbegu ya Kyela, lakini imekutana na udongo tofauti. Kwa udongo unaamua aina gani ya chakula upate. Kuna mtu hajanisikia? Udongo unaamua ni aina gani ya chakula upate. Kwa unawezekana ukauchukua pale ukauleta hapa ukashangaa huku mbona hauna ladha. Shida sio mbegu, shida ni aina ya udongo iliyopokea mbegu. Kuna mtu ananisikia vizuri? Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Tusome andiko moja, kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 15 na 16. Alafu mwingine anasomea kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tuanze Mwanzo 25 1 mpaka 4. Mwanzo 25 1 mpaka 4.
Biblia inasema Ibrahimu alioa mke mwingine, jina lake akimuita Ketura.
Ndiyo. Ketura.
Ketura. Akamzalia Zimrani na Yokshan na Medani na Dimian na Ishkami na Sua. Yoshkami akamzaa Sheba. Dedan, na mwana wa Dedan alikuwa Washua na Wathuti na Wareumi. Mstari wa 4. Na wana wa Midian walikuwa Efa na Eferi na Haronki na Hanoki na Akida na Elda. Hao wote walikuwa ni wana wa Ketura. Mstari wa 5. Ibrahim akampa Isaka yote aliyokuwa nayo.
Bwana, Inatosha.
Lakini wana wa Musiri.
Ibrahim akampa Isaka yote aliyokuwa nayo. Ibrahim ana mwanamke wa kwanza amezaa naye anaitwa nani? Ajili. Sawa. Ajili akamzalia mtoto anaitwa Ishmaeli. Ndio first born wa Ibrahim. Ibrahim mke wake Sara akamzalia mtoto anaitwa nani? Isaka. Alafu Ibrahim akaja akaoa mwanamke anaitwa Ketura baada ya Sara kufa. Na Ketura akazaa watoto wangapi? 6. Tumeelewana? Alafu Ibrahim anamwacha Ishmaeli, anawacha watoto 6, anampa Isaka yote aliyokuwa nayo. Wote hawa ni uzao wake. Wote hawa ni mbegu zake. Lakini shida sio mbegu, shida ni tumbo. Oh, kuna mtu hajasikia? Shida ni tumbo ndio linaamua nani akae juu na nani akae chini. Nimalizie ule mstari wa ile 17.
Mwanzo 17 Mstari wa 15 mpaka 16.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkewe, hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki na tena nitampa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa,
Atakuwa mama wa mataifa.
Na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Bwana Yesu, naomba nisome mstari wa 16 kwa Kiingereza kwenye tafsiri ya NIV. Anasema hivi, I will bless her and will surely give you a son by her. I will bless her so that she will be the mother of nation. Kings Of people will come from her.